Kama mnavyojionea leo ni siku ambayo tumeamka na shamra shamra kuanzia asubuhi. Tumekuwa tukipokea ndege kwa wingi za watalii kutoka nchi tofauti. Kama mnavyojionea hapa tuna chata kama zisizopungua 6 ambazo zimepaki hapa uwanjani. Chata hizi zimeanza kuwasili hapa kuanzia Disemba tarehe 20, na chata hizi zimekuja na watu wale tunaita billionaires, millionaires, watu wenye hela zao ambao wamekuja na hizi chata katika kutembelea mbuga zetu za wanyama. Haya, chata hizi zimetoka wapi labda? Chata hizi zimetoka nchi kama Russia, zingine zimetoka Denmark, Sudan, zimetoka vile vile Germany, Dubai, Switzerland, zimetoka zingine Zanzibar, zingine Kenya. Kwa hiyo kama mnavyojionea hapa, watalii wameshuka hapa na wameingia katika chata ndogo ndogo wakielekea kwenye mbuga zetu za wanyama za Serengeti, Ngorongoro na Manyara. Labda tu kwa ufupi nitoe tu taarifa hii inaashiria nini ujio wa hizi chata. Yaani KIA kama KIA sasa imerudi katika hali yake ya awali ambayo ilikuwa nayo kabla ya ugonjwa wa corona kutuvamia hapa nchini Tanzania mwezi wa 4 ulivyovamia. Lakini sambamba na hilo, kama mnavyoelewa kwamba ugonjwa huu tayari huko duniani wenzetu wanapata changamoto, lakini sisi kama Tanzania tunalo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kwa sababu zifuatazo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alitamka rasmi yeye mwenyewe kwamba Watanzania tuombe na tuombee janga hili, na tulifanya hivyo, na baadaye vile vile alitoa vile vile maelekezo kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ameiponya nchi yetu, na kweli nchi yetu imeponyeka kutumia maneno yake yale Mungu aliyompa na ile hekima. Tanzania kama Tanzania imenusurika katika hili gonjwa, na sisi kama wana aviation leo hii ndio haya matunda tunayoyavuna kupitia kiwanja chetu hiki cha kimataifa cha Kilimanjaro. Kwa hiyo sina budi kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa, kwa maelekezo ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara kutuelekeza na kutuguide jinsi gani ya kudili na ile corona kupitia wizara yetu ya afya. Lakini sambamba na hilo vile vile tuko na wizara yetu mama ya ujenzi na uchukuzi kupitia Mheshimiwa Waziri wetu wa ujenzi na ujenzi na uchukuzi Dr. Leonard Chamuriho, ambaye amekuwa akitoa maelekezo mara kwa mara jinsi bora, jinsi gani tunaweza tukapokea wageni wetu, tuwapatie tutoe service ambazo ni za kimataifa ili tuweze kuwavutia zaidi ya wageni, tuwa treat